Karibuni sana. Karibu.
Asante, naitwa Christina Mtei Msimu uliopita mlikuwa na utaratibu wa majina kimataifa ya kuwapa wachezaji kama Day na safari hii vipi?
Mm. Swali lake anauliza, msimu uliopita tulikuwa na ubunifu wa kutoa majina ya mechi kuwapa wachezaji. Ile mnakumbuka Max Day, Key Day, Pacome Day, Baka Day, Muda Day. Anauliza msimu huu vipi? Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Young Africans ni kisima cha ubunifu. Ni kisima cha ubunifu. Hapa kwenye taasisi yetu tunao watu ambao ni vichwa kwelikweli, na tumekuja na aina nyingine kabisa tofauti kabisa. Tumeshafanya msimu ule na hatutaki kurudia rudia. Kurudia rudia mambo sio staili zetu. Sisi tunafanya, tunaweka historia, tunabuni kitu kingine, tunakwenda mbele. Kwa hiyo kuhusu majina ya wachezaji kupewa kwenye mechi, hiyo ilikuwa project ya last season. Msimu huu hamtasikia mechi ikipewa jina la mchezaji. Tumeshavuka hiyo hatua, tumeshaimaliza. Tukifanya sana ikajirudia sana, mtaizoea, alafu mwisho wa siku itapoteza nguvu yake. Ile imeshakuwa historia, tumeshaiacha pale. Msimu huu tunakuja kivingine, na kama ilivyoanza ile Max Day, tutakuja kuwaambia ubunifu wetu upoje. Mechi hii ya Jumamosi tumeiacha kwa sababu specific ni opening ceremony ya CAF Champions League. Hatutaki kuingiza na kitu kingine. Yaani sisi tunakwenda kuizindua hii michuano. Tunakwenda kufanya ufunguzi wa Champions League. Tumeiacha yenyewe opening ceremony ya michuano hii ili Afrika yote ije na ienjoy siku ya Jumamosi. Lakini kwenye mechi zetu, hii ni rasmi sasa nawatangazia, tutakuwa hatuna majina ya wachezaji. Ni ubunifu ambao tuliufanya msimu uliopita, na tuwachukue fursa hii kuwapongeza ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuisapoti, na tumeshafunga faili hilo. Mechi ya mwisho ambayo tuliipa jina la watu ilikuwa ni Wazee Day. Si ndio bwana eh? Wazee Day last season kwenye dabi tukapata supu nyingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefunga hilo jalada, halipo tena. Tunakuja na ubunifu mwingine kuwaonyesha kwamba sisi kama Young Africans tuna vijana wengi ambao ni vichwa, wanaweza kubuni vitu vingi kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu Young Africans. Nafikiri nimejibu swali lako vizuri kabisa. Swali la pili.